Sana katika chaneli yetu pendwa ya Silas TV, na leo tunaenda kuzungumzia michuano ya kimataifa, yaani CAF Champions League ya Afrika pamoja na CAF Confederation kwa upande wa bara yetu la Kiafrika.
Barani Afrika,
Mtangazaji wako ni mimi Fredi au namuita Fredo, nipo na ndugu yangu hapa
Yusko Jabir.
Bwana Yusko. Wiki ya kimataifa imefika eh?
Naam.
Wiki ya kimataifa tukiangalia nchi iko busy.
Nchi iko bize. Jumamosi Simba anacheza, Jumapili Young Africans
Wanaenda kukiwasha. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu mpendwa ameweka mzigo.
ametoa ahadi, ananunua goli, kila goli moja shilingi milioni 5.
Hiyo naizungumziaje kwanza?
Hajaanza mama, kama unafuatilia ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC Premier League, kuna baadhi ya wadhamini wa vilabu hivi vidogo vidogo, tunazungumzia mid table team kama Tanzania Prison na timu nyinginezo, kulikuwa kuna hamasa zinatolewa. Kwa mfano, hamasa ya mwisho kutoka hapa nyumbani tuliona game kati ya Simba versus Tanzania Prison, mchezo uliofanyika Benjamin Mkapa. Prison waliahidiwa na Silent Ocean kama wataifunga Simba watapewa shilingi milioni 15 kama nini, kama bonus, kama vile hamasa.
Hamasa.
Kwa hiyo ujio wa kauli ya mama imekuwa tu ni mwendelezo ule ule, lakini this time imekuja kwenye upande wa medani za kimataifa. Tunajua Simba wiki hii anacheza na Raja Casablanca, miongoni mwa timu kubwa kabisa barani Afrika. Yaani ukizungumzia vigogo wa Afrika huwezi kuacha kumtaja Raja Casablanca. Kwa hiyo hii itapeleka hamasa kwa wachezaji. Tunajua wachezaji wetu wa Simba na Yanga, kama kwenye dabi tu wao viongozi wetu wakubwa, si unaona wanaweka milioni 400, wachezaji wanataka kuuana uwanja, ushindani unakuwepo mkubwa. Kwa hiyo kwa hii mama kutoa hamasa, kutoa milioni 5 kila goli itaongeza morali na hamasa kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu kizuri mama amekifanya. Kwa hiyo tunatarajia kuona mchezo mzuri.
Hauoni upande wa pili inaweza ikawaathiri wachezaji katika uchezaji wao wa uwanjani?
I think kwa upande wangu sioni, kwa sababu washawekewa pesa kubwa zaidi ya hiyo.
Kwa sababu tunazungumzia rais
Zinawekwa rahisi. Rahisi, siamini kwa wachezaji kama wa Simba na Yanga, level hizo wameshapita. Labda ingekuwa wachezaji wa timu ndogo, ila kwa wachezaji wa Simba na Yanga nazungumzia wachezaji ambao wana profile kubwa. Kuna wachezaji wanalipwa zaidi ya hiyo milioni 5 kwenye hizi timu. Kwa hiyo sidhani kama itawachanganya. Naona wata concentrate kwenye mchezo ili kuweza kupata matokeo. Na kibaya zaidi, hata kama mama singeweka milioni 5, Simba wanauhitaji huu mchezo. Ukiangalia game ya mwisho wametoka kufungwa na Horoya away. Kwa hiyo this time sidhani kama hata hamasa ingehitajika. Wao wenyewe tu wachezaji wana wachezaji wakubwa wenye profile kubwa.
waje.
Saido Ntibazonkiza kacheza Ufaransa, kacheza wapi? Clatous Chota Chama kacheza Morocco, kacheza Bongo. Na hii Simba kuna baadhi ya wachezaji wanajua utamu wa haya mashindano, mtu kama Kapombe, mtu kama Zimbwe. Kwa hiyo hata mama singeweka fedha, naona Simba wenyewe kama wachezaji walikuwa na uhitaji huu mchezo kuliko sisi mashabiki na watu wengine ambao wanafuatilia soka Tanzania bara.
Hapo uliposema Simba na Yanga kuwa na wachezaji wengi wa kimataifa, yaani ukiangalia Simba huko kuna kina Chama, kina Saido, kina Mospidi, kina Baleke ambao wamesajiliwa nafikiri kwa sababu ya michuano hii waje wazivushe timu kutoka katika stage moja kwenda katika stage inayofuata, kina Mayele the same, kina Aziz Ki.
Hii hapa.
Unazungumziaje participation yao hao wachezaji?
Mtu kama Jean Baleke huwezi ukabeza uwezo wake. Kumbuke Jean Baleke kabla ya kwenda Lebanon katoka ligi kuu ya Kongo na yeye ndo alikuwa top scorer. Alifunga goli 14, nyuma yake alikuwa Fiston Kalala Mayele, huyo ambaye sasa hivi anayumba upande wa Young Africans. Tunajua ubora wa ligi kuu ya Kongo almaarufu kama Linafoot. Ile imekuwa inatoa wachezaji wengi sana. Kwa wachezaji wengi wanaotoka Kongo wanakuja kwenye ligi yetu wamekuwa na ubora mkubwa sana. Sio upande wa Simba tu, tunaona Yanga pia kuna baadhi ya wachezaji kutoka Kongo wamewachukua wanafanya vizuri. Hata Simba pia kuna baadhi ya wachezaji wa Kongo wanafanya vizuri. Mtu kama Enoki Inonga Baka katoka DRC Motema Pembe kule nchini Kongo akiwa kama beki bora wa mashindano. Kwa hiyo kwa upande huo naona hawa wachezaji wakubwa wenye profile kubwa kwenye ligi yetu wamekuja wameongeza kitu. Tunaona mtu kama Jean Baleke. Jean Baleke ni striker mzuri in terms of age, kasi, creativity yake, accuracy yake kwenye goli, ubunifu, ni mchezaji mzuri. Na I think mwalimu Robertinho, huyu Robert Oliveira Goncalves, unamuona anaenda kumwanzisha kwenye mchezo wa leo kwenye sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo ujio wa wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu sasa umeongeza chachu kubwa sana, hasa kwa wao wazawa na kuwapa morali kuendelea kufanya vizuri.
Leo kuna game tutakuja kuzungumzia na game ya kesho ya Yanga against TP Mazembe.
Kongo kwa Wakongo wengi wanaweza kukutana mule. Hebu tujikite kwenye mechi ya leo, baadaye tutajua kuizungumzia mechi ya Yanga ya kesho. Leo ni Raja, of course ni Giant wa Africa, eh? Giant wa Africa msimu uliopita alitolewa semifinal na Al Ahly. Unamzungumziaje Raja?
Ukiangalia this season Raja hata kwenye ligi hawajaanza vizuri. Tunajua wamekuwa na ups and down nyingi, kwa sababu ukiangalia Botola Pro League, nazungumzia ligi kuu ya nchini Morocco almaarufu kama Botola, wao wako nafasi ya 4, ligi anaongoza FAR Rabat.
Ah, kule nafasi ya 4.
Wako nafasi ya 4 mpaka tunapoongea mimi na wewe.
Huyu FAR Rabat ambaye alitoka na Zamalek hapa juzi na Pyramid ndio anaongoza ligi.
Alikuwa msimu uliopita anasuasua juzi anaongoza ligi nafasi ya pili.
Mtazamaji, nafikiri unasikia kule Botola anayeongoza ni FAR Rabat, sio Wydad aliyomzoea wala sio Raja.
Kwa hiyo ni FAR Rabat. So Raja.
Na
Kwa hiyo ukiangalia hata msimamo, Raja kwa nafasi ya 4 na mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe kwenye ligi wamepoteza michezo mitatu. Ila hatuwezi kuibeza sana kutokana na tunajua ubora wa ligi kuu ya Morocco. Ubora wa ligi kuu ya Morocco ni wa pili kutoka Afrika nyuma ya ligi kuu ya Misri. Yaani kutoka ligi kuu ya Misri inafuata Morocco. Kwa hiyo kule ushindani ni mkubwa. Lakini ukirudi kwenye CAF Champions League mchezo wa leo, tukumbuke Raja game ya kwanza against Vipers kule Morocco Casablanca walishinda goli 5.
Mgongo 4
Goli 5-0 walishinda.
5
Kwa hiyo zile goli 5 I think zinawapa morali. Hata mwenyewe ukiwaangalia wachezaji wao in terms of mentality wako vizuri. Kwa hiyo wamesafiri kutoka Morocco kuja Bongo, kuja Tanzania hapa wakijua kabisa tayari tuna alama 3. Kwa hiyo ukija kwa upande wa Simba, Simba wana uhitaji sana.
hapo hapo kwanza kwa Raja, ukiwaangalia Raja ukiwaangalia watakavyokuja, wewe kwa mfano ukiwa upande wa Raja, ukiwaona Raja watakuja kwa ajili ya kutafuta pointi 3 au kwa ajili ya kutafuta pointi 1. According pia ukiangalia uwanja wa Taifa Lupaso wenyewe mnauita siku hizi vijana, una historia nzuri sana. Kwa maana Simba akiwa nyumbani kwake ana historia yake nzuri sana against huo uwanja. Raja ukimwangalia vizuri anakuja kutafuta matokeo ya kushinda au draw.
Ukirudi kwenye historia hapo hapo kabla tujaendelea kuhusu Raja, kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba kwenye mashindano ya CAF yote, CAF competition, either iwe Confederation au CAF Champions League, wamecheza michezo 24 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwenye hiyo michezo 24 Simba kapoteza mchezo huu dhidi ya Jwaneng Galaxy Mazangao wale msimu uliopita Botswana.
Mchezo mmoja ile ya msimu uliopita Simba walilia sana ile mechi eh?
Alafu sare katoa mechi hizi mbili. Kwa kwenye mechi 24 Simba mechi 21 ameshinda. Kwa kuhusu ya TP Mazembe ilikuwepo pale.
Sare ya TP Mazembe ilikuwepo pale,
Kwa hiyo ukiwaangalia Simba in terms of home ground advantage, Simba wako far. Yaani hata ukiweka kirikodi, yani Simba wanajua kutumia uwanja wa Mkapa vizuri sana. Kwa kwenye michezo 24 kama hiyo wameshinda michezo 20, wamefungwa mchezo mmoja, wametoa sare michezo mitatu. Kwa hiyo Raja anakuja sehemu ambayo tunaita tunaweza tukasema ni makaburini. Sio kwa Raja tu, tumeona majanti wengi Afrika wakubwa wakija hapa Lupaso wanaacha alama tatu. Ahly kafanya hivyo mara mbili kafungwa, Kaizer Chiefs kafungwa na wengineo. Kwa hiyo Raja anapokuja hapa, kwa nikimwangalia Raja, pointi moja itakuwa ni nzuri zaidi kuliko ushindi. Hata mwalimu wao nikimwangalia ataanza kuja kwa kudefense, baadaye atakuja kushambulia kwa counter attack kutokana na mazingira ya uwanja yalivyo na historia ya Simba. Lakini nikiwaangalia Simba wanazihitaji sana hizi alama tatu kuliko Raja.
ndio nilikuwa nakuja. Ukiwaangalia Simba kwa msimu huu sofa, pamoja na maingizo yao mapya ya baadhi ya wachezaji kwenye dirisha dogo, Simba na hiyo rekodi yao ambayo wanajivunia, wanaweza kafika nchi ya ahadi leo.
Mimi nawaamini Simba. Yaani ukiniambia niweke asilimia kwa leo, Simba nawapa asilimia 60, Wydad nawapa asilimia 40.
Kipi kinakufanya ufanye
Kwa sababu tunasema mpira is all about history. Historia huwa inacheza. Kwenye mpira wa Afrika bado historia huwa inacheza. Kwa mfano, ukija kuangalia Simba, hii ni mara ya tatu wanacheza group stage ya CAF Champions League na mara mbili wameenda robo finali. Hii ni mara ya tatu. Na katika hizo mara mbili zote ambazo wameenda robo finali, mechi zote za nyumbani ambazo wamecheza hapo wameshinda. Yaani wewe utajua mwenyewe, uwe Wydad, uwe Ahly, uwe nani utajua. Ila pointi tatu lazima uzifanyaje?
hapa? Unaziacha
Uziache. Ndio maana nakwambia hivi, kwenye mechi ya leo asilimia 60 nawapa Simba, asilimia 40 nawapa Raja Casablanca. Kwa sababu ya historia ambayo inawazunguka Simba pamoja na hamasa ambao wanao mashabiki na viongozi kwa ujumla.
Simba wanamisi Kanute, huoni kama ni tatizo hilo?
Of course Kanouté ni mchezaji mzuri na anawasaidia sana Simba. Lakini kwa game plan ya leo simuoni mwalimu Robert Oliveira Goncalves Robertinho kama atakuwa anamisi sana.
Naona ataenda chini ya double pivot ya wachezaji wawili, Mzamiru Yassin na Sawadogo. Alafu pale juu ataenda namba 10 wawili Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama, flanks mbili atacheza na huyu Pape Ousmane Sakho, then Baleke ataongoza mashambulizi. Ya nature ya mchezo wa leo. Yeah, kwa sababu Simba wanahitaji kushambulia sana ili kupata chochote kitu, kwa sababu kwenye kundi kabla hawajatoka Conakry Guinea, mashabiki wengi wa Simba walijua wanaenda Guinea kupata hata alama moja, kutafuta sare. Na ukiangalia ule mchezo Simba walipossess in terms of possession, walipossess ila tu nafasi walitengeneza, lakini umakini ulikuwa mdogo wa kumalizia.
Nini kiliwakumba kule?
Kule mi I think tu ni umakini ulipungua, lakini in terms of kucheza walicheza vizuri, nafasi zilitengenezwa, na ukipita kwenye mitandao ya kijamii watu wengi unaona wanamlaumu kapteni John Raphael Bocco ile chance Of course kwa experience yake unaweza ukasema anastahili kwa sababu timu imepoteza, lakini ukiangalia yule John Bocco magoli kama hayo anakuwa anafunga sana, na washambuliaji wazuri wote duniani huwa wanakosa magoli mepesi kama yale aliyokosa John Raphael Bocco.
Anastahili hizo lawama kweli?
Kwa hiyo mimi naamini leo bwana kapteni kama akipewa nafasi hataweza kuchezea nafasi aliyoipata kule, kwa sababu tunajua profile ya bwana Bocco ilivyo na yeye mwenyewe in terms of mentality. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kukosa magoli kama alivyokosa kule Conakry Guinea, mchezo dhidi ya Horoya.
Tukirudi tukimwangalia kocha wa Simba Robertinho, wana Simba wenyewe wanasema anacheza mpira wa samba loketo. Itakuwepo kweli leo? Taifa pale Lupaso
Yani Simba, narudia tena, Simba akiwa anacheza taifa, style of playing yoyote ile anaweza akacheza. Ahly alifungwa na kupigiwa mpira mwingi. Unazungumzia Ahly, bingwa mara 14 wa CAF Champions League. Bingwa mara ngapi? 14. Sasa sembuse Raja. Raja naye anaweza akapigiwa, inawezekana. Kwa sababu Simba ana hiyo historia. Yaani zinapokuja mechi za kimataifa wachezaji wa Simba hupaswi hata kuwaambia. Yaani wao wenyewe wanajua nini cha kufanya. Simba inaweza kuwa na performance mbovu kwenye ligi kuu, lakini wakirudi kwenye michuano ya kimataifa wanafanya vizuri. Mfano msimu uliopita bingwa wa ligi kuu alikuwa Young Africans, ndio alichukua bingwa bila kufungwa. Lakini ukirudi kwenye historia ya mashindano ya kimataifa, Simba alicheza vizuri, alifika hadi robo finali, akaenda akafungwa na Orlando Pirates. Tena kwenye nini? Kwenye mikwaju ya penalty. Lakini ukirudi ndani, ukiangalia performance ya Simba na michuano ya kimataifa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba inakuja kucheza mashindano ya kimataifa inajituma zaidi kuliko mashindano ya nini?
inajituma zaidi.
Ya ligi kuu. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea kwenye mchezo wa leo.
Kwa Simba ni wazuri sana wakiwa kwenye anga za kimataifa, haijalishi aina ya timu walionayo.
Mimi nafikiri hiyo pia yenyewe inawaamsha wenyewe morali. Kwa sababu mashindano kama haya hakuna timu ndogo. Hakuna timu ndogo. Yaani hata Shabalala ukija ukimwamsha, tunakuambia tuna mechi na Raja, hahitaji hata kumhamasisha sana.
Anajua jinsi ya kucheza
Yeye mwenyewe tu mentality yake, akili yake anajua hii ni mechi kubwa. Tutajituma tuweze kupata matokeo. Ndio maana nimekupa mfano hata unbeaten wa Yanga. Kafunga timu zote mwaka jana, ila Simba hajafanyaje?
za kimataifa
Hajamfunga kwa sababu wachezaji wenyewe wanajua uzito wa nini wa mchezo.
wa mechi.
Kwa hiyo hata leo hii wachezaji wa Simba haina haja ya kuhamasisha sana. Hata mama asingeweka hiyo milioni 5, Raja ana uwezo wa kufungwa kwa sababu kuna mifano ipo mingi. Timu kubwa nyingi hapa Afrika zimefungwa. Kaizer alichukua gongo hizi 3 na mpira mwingi.
Bongo tatu. Na ni uzembe wa Muga kabisa ule.
Umeona? Kwa Simba alikuwa anaweza kuqualify ule mchezo, walikosa magoli mengi na nafasi zilitengenezwa.
Hebu tuzungumzie urejeo wa Saido Ntibazonkiza kikosini. Tuliangalia mechi iliyopita ya Simba na Horoya ugenini. Simba wali create chance kama 4 hivi ambazo hawakuzitumia. Leo Simba Saido Ntibazonkiza amerejea kikosini na bila shaka ataanza. Sijakuuliza kuhusu kikosi chako first 11 ya Simba, nafikiri utanipa baadaye. Unazungumziaje urejeo wa Saido akishirikiana na Chama katikati?
Kwanza unapomzungumzia Saido Ntibazonkiza ndio mchezaji ambaye ana profile kubwa. Yaani unapozungumzia profile, hakuna mchezaji anayecheza ligi ya Bongo aliyekuwa na profile kubwa kama Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza akacheza Ufaransa, akacheza Poland, akacheza Uholanzi. Hakuna mchezaji wa ligi kuu ambaye kacheza hayo mataifa. Kwa hiyo profile yake tu inajieleza. Hilo ni la kwanza. La pili, hakuna mchezaji aliyehusika kwenye magoli mengi msimu huu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara zaidi ya Saido Ntibazonkiza. Kafunga magoli 9, katoa assist 9. Kahusika kwenye magoli 18. Kinara wa magoli ni Fiston Mayele, yeye kahusika kwenye magoli 17. Kafunga magoli 15, katoa assist hizi 2. Kwa hiyo nimekupa sifa hizi mbili ambazo Saido anazo. Profile kubwa na ana uwezo wa kufunga.
Ana uwezo wa kuasisti na kufunga.
Kwa hiyo mchezaji kama huyo akiwepo kwenye timu yako, hata asipofunga una uhakika atakupa nini? Assist. Asipotengeneza atafanyaje? Atafunga. Ni ongezeko kubwa sana kwa Simba. Atawasaidia sana Saido Ntibazonkiza hasa kwenye ile eneo la juu la ushambuliaji.
Hebu nipe kikosi chako kwanza.
Kikosi cha kwanza kile cha Simba ambacho ukikiona unasema hiki kikosi hiki kikiingia Raja atapata tabu Lupaso.
Sidhani kama mwalimu Robert Oliveira atabadilisha kikosi chake. Golini nategemea kumuona Aishi, Tanzania 1 Manula, fullback ya kulia atacheza Shomari, fullback ya kushoto kama kawaida Mohamed Hussein. Hao ni wachezaji ambao wana consistency kwenye miaka zaidi ya 10 kwenye ligi yetu na mashindano ya kimataifa kwa ujumla. Ukitaja robo finali za Simba, huachi kuwaacha kutaja watu watatu, Aishi, Shaba pamoja na nani? Na Mohamed Hussein. Katikati Inoki Inonga na Joash Onyango, naona watarudi kama ilivyo. Double pivot maana yake inamaanisha wale midfield wa chini, Mzamiru Yassin pamoja na Ismail Sawadogo.
Unapozungumzia double pivot, anaweza asikuelewe mtazamaji
Double pivot ni wale viungo ambao wanasaidia defense, yaani kwamba kwenye kuilinda kutoka kwenye phase ya kwanza, ya pili, kabla kuja kwenye phase ya tatu ya ulinzi.
kwenye kuilinda,
Ile phase ya katikati kuna wale midfield wawili wanaitwa double pivot, viungo wa chini wakabaji.
ambao unasema watacheza, wewe unaprefer wacheze na nani?
Sawadogo na pamoja na Mzamiru.
Na Mzamiru.
Kwa sababu
Ukiangalia chemistry yao Sawadogo na Mzamiru, kwa sababu tushazoea Mzamiru Yassin acheze na Kanuti.
na Kanuti
Ukiwaangalia hao na intensity ya mechi ya leo, tunajua kabisa huyu Sawadogo alikuwa na muda mrefu hajacheza.
hajacheza.
Kwa zile match fitness, labda pengine mtazamaji anaweza akasema Sawadogo hana fitness. Unazungumziaje hawa wawili wakicheza? Je, wanaweza ile kombo yao ikafanya vizuri?
Tatizo linakuja, ndio maana ambapo kazi ya ualimu sometimes ni ngumu sana. Sadio Kanuti, mwalimu alikuwa na, mimi naamini mwalimu Robert Oliveira alikuwa na mawazo ya kuja kumtumia kwenye mechi na Raja hapa nyumbani, lakini alipata bahati mbaya, alipata kadi kule Conakry Guinea na Horoya. Kwa hiyo mchezo wa leo hawezi kufanyaje, hawezi kuanza. Ukija ukiangalia bench kuna nani? Kuna Jonas Mkude. Jonas Mkude ni mchezaji mzuri.
Na ndio wengi walikuwa wanafikiria kwa nini asianze Jonas Mkude.
Wanafikiria Jonas Mkude ni mchezaji mzuri, lakini ukiangalia mwalimu Robert Oliveira hana mipango naye kwenye hii michuano, kwa sababu hata ukiangalia safari ya kwenda Guinea, mwalimu aliulizwa kwenye press, kwa nini umemwacha Jonas? Akasema kwenye mbinu zake, kwenye kile anachokwenda kukifanya kule Guinea, Mkude haoni nafasi yake, yaani kwamba kwenye kwenda kumtumia kwenye kikosi haoni. Kwa hiyo akawaambia viongozi Mkude inabidi abaki.
Hawezi kumtumia.
Kwa hiyo sidhani kama mwalimu tena atakuwa na matumizi kwenye mchezo dhidi ya Raja. Nakumbuka ule mchezo Simba alikuwa anataka akapossess na kushambulia, ila bado mwalimu aliona Mkude afanyaje, hatoshi.
Astahili.
Mpira sasa hivi umebadilika, walimu wengi wanataka mchezaji ambaye ana intensity ile ile kwenye kukaba na kwenye kufanyaje, kushambulia. Mkude mzuri timu ikiwa ina possess. Tukishapoteza mpira Mkude hapo anakuwa ni ngumu sana kwenye kufanyaje, kwenye ku retain position. Kwa hiyo ukimwangalia Ismail Sawadogo hana match fitness, lakini ukimwangalia jinsi anavyocheza ni mchezaji ambaye anaweza kufanya tactical fouls zile, mwenzako karudi kwenye shape, mchezaji anaweza kupasia vizuri, mchezaji ambaye anaweza kwenda kupanda na kushuka. Hiyo ni sifa ambayo Jonas Mkude hawezi akafanya. Na mimi naamini mwalimu anaweza akaenda na Mzamiru Yassin pamoja na Ismail Sawadogo hapo kwenye double pivot.
Hapo wewe umesema double pivot. Ni maana midfield ya chini.
Midfield ya chini.
Twende huko mbele.
Pale juu mwenye mpira wake anaweza akaanza namba 10 Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Ndo mashindano yake. Yaani ukimtajia CAF Champions League ndio vitu ambavyo bwana Clatous Chota Chama anapenda kuvisikia. Kwa sababu ya kasha prove sana.
Wanaangalia kama mokao pale.
Kafunga goli dhidi ya Nkana, Simba imeenda group stage. Kafunga goli dhidi ya Vita, Simba wameenda robo finali. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience kubwa sana kwenye haya mashindano. Ukiangalia winga moja atacheza, namuona Papos Manisako anaenda kuanza, winga ya huko anaenda kuanza bwana Saido Ntibazonkiza. Kama ulifuatilia Simba ilivyokuwa kuona Krigini walistruggle sana upande mmoja. Kwa sababu ukiangalia upande mmoja Sakho alikuwa tayari ameshamkaba, afu mwalimu alimwanzisha Chama kama winga mechi ya kule.
Upande wa pili ukawa amefunga
Na Chama naye alikuwa ana struggle sana kucheza defender kipindi cha kwanza.
kipindi cha kwanza
Kwa hiyo namuona Saido Ntibazonkiza atakuwa anacheza kule, lakini muda mwingi sana atakuwa anaingia ndani, wanacheza namba 10 wawili yeye na nani, ili kumpa nafasi Shabalala kwenda kupiga cross.
Yeye na Chama. Hapo hapo sasa, hapo hapo. Maana Saido akiingia ndani ana cut in kwa ajili ya kumpa mapana ya uwanja Shabalala.
Anakati Shabalala.
Uoni wakipiga counter huku upande wa Shabalala, ile space anayoiacha Shabalala itakuwa ni hatari.
Sasa hapo kuna vitu viwili kwenye mpira, kuna kitu kinaitwa transition. Huo muda ambao Simba wanaenda kushambulia mpira utakuwa ina maana Simba ndio wanaumiliki.
Wana
Njia pekee ambayo itawasaidia Simba wahakikishe wanavyoenda kushambulia ile shambulio linaisha mpaka mwisho, ili warudi kwenye linaenda mpaka mwisho linaisha, either iwe goal kick, either kipa adake au iwe kona.
shambulizi linaanza mwanzo mpaka mwisho.
Ila hatujui mwalimu wa Raja yeye atakujaje, maana unajua si sometimes nao Waarabu wanapoteza muda. Tuliona Yanga kama memo ya Yanga na Club Africain ile, ndio hivyo.
Ile ya angusha ile.
Kwa hiyo namuona Saido Ntibazonkiza atacheza upande huu ili kuingia ndani kwa namba 10 ili kumpa Nafasi za kwenda kupiga cross. Alafu pale juu unamwona Jean Baleke ataanza kama namba 9.
Kama namba 9.
Alafu wakina Moses Phiri hana match fitness, sidhani kama ataanza. Wakina John Bocco wachezaji wenye experience wote watatokea nje.
Kwa mujibu wa ndugu yangu Musa, kasema kikosi cha Simba anachokirifai kianze mechi ya leo Simba na Raja. Aanze na Aishi Manula, pembeni namba 2 Kapombe na Zimbwe. Mabeki katikati wacheze Joash Onyango na Enoki bila shaka.
Inoki Inonga Baka.
Juu yao wacheze Sawadogo na Mzamiru.
Jamii.
Alafu kwa mbele sasa sijaelewa mfumo, utaniambia ni mfumo gani? Mbele wacheze Chama, Sako, Saido na juu yao wacheze mfumo gani unaenda nao?
Jean Baleke. Huo ni 4-2-3-1.
4 kwa maana ya walinzi wanne, Kapombe, Shaba, Inonga na Joash.
Wanne, viungo wakabaji wawili, ya wawili.
Viungo wawili, Sawadogo na Mzamiru.
Alafu viungo washambuliaji watatu.
Watatu na mshambuliaji mmoja
Manake Pape, Saido na Mwamba Lusaka, afu juu Jean Baleke Mundele.
na Chama. Anakuwa Jean Baleke. Ukiangalia movement ya Jean Baleke kule mbele, akipata huduma nzuri, unahisi Simba atashinda?
Is clinical finisher. Yaani mimi sijai kuwa na wasiwasi wa nanilio kuhusu ufungaji wa bwana Jean Baleke ligi kuu nchini Kongo. Huyu ambaye tunamuona mfalme kwenye ligi yetu Fisto alishindwa kuchukua kiatu cha ligi kuu ya Kongo. Kilicho sababu iliyomfanya asichukue kiatu ni Jean Baleke. Jean Baleke alifunga goli 14, Fisto alifunga magoli 12. Kwa hiyo sina uhakika
Kwa pale umemwacha top scorer wa Simba unajua.
la season.
Top scorer wa Simba msimu huu ambao ukiangalia yuko vizuri, Moses Phiri. Moses Phiri aliumia hapa katikati, akaenda mbao ndefu, karudi, leo unamweka sabu
Bahati mbaya Moses Phiri amerejea kipindi ambacho Simba pia imebadilisha mwalimu. Hiyo ni bahati mbaya sana kwa Robertinho.
ambaye ni Robertinho.
Yaani wakati Juma Mgunda ana majukumu makubwa sana.
Lakini mbona Juma Mgunda yupo kama msaidizi?
Yaani Juma Mgunda anakuwa na majukumu kama atakapokuwa kocha mkuu. Yaani ukiifuatilia Simba kipindi ambacho Juma Mgunda yupo, sidhani kama Moses Phiri kuna mechi ambayo ameanzia nje. Na haya magoli 10 yote kafunga chini yake. Kwa sababu kocha wa kwanza Zoran Maki naye alikuwa ampi nafasi.
Alikuwa
Lakini ujua wa Juma Mgunda ndio umefanya mashabiki wengi wa Simba kujua uwezo wa Moses Phiri. Nakumbuka he is not a natural number 9. Sio striker per se. Huyu ni yule tunaita false number 9, wide, kushoto, kulia, nyuma ya mshambuliaji ndio position zake. Lakini mwalimu Juma Mgunda aliweza kumwaccommodate kama namba 8 na akafunga magoli 10. Lakini sasa kipindi ambacho Robertinho anakuja, Moses Phiri alikuwa ni majeruhi. Kwa hiyo Juma Mgunda inabidi atumie kazi kubwa sana kumshawishi mwalimu Bala kumwambia kwamba Moses Phiri ndio mshambuliaji anaongoza kwa mabao. Umeona? Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Moses. Na sidhani kama mwalimu Moses nani mwalimu Robertinho ataweza kumwanzisha leo Moses Phiri. Naona Jean Baleke ataweza kuanza kwa sababu ukimwangalia Jean Baleke ana consistency. Mechi yake ya kwanza against Dodoma Jiji kule Jamhuri alifunga. Kaja game na Singida kafunga. Game ambayo hajafunga I think na Horoya Guinea peke yake.
mbinu za Oliveira, Robertinho
Robertinho, Robert Goncalves
zitawabeba Simba leo?
zitawabeba kwa sababu naona yani ile Simba ile hata sasa hivi angekuwepo anayo Matola kwenye hatua kama hizi. Narudia pale pale, hata angekuwepo na kocha nani Matola kwenye hatua kama hizi, narudia, angekuwepo Imani Matola kwenye hatua kama hizi, Veroni, wachezaji wenyewe wanajua nini cha kufanya.
Mtazamaji sikia, anarudia. Kocha hata angekuwa Suleiman Matola, wenyewe wanaita Veroni.
Mwalimu ana inject mbinu, wachezaji wanazifanyia kazi. Ila kama una inject mbinu kama wachezaji hawafanyii kazi, ni swala ni kama bure, kama vile ni kitu cha bure. Ila wenyewe wachezaji wa Simba wanajua nini cha kufanya na nini mashabiki wanataka.
Jana nimefuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Simba, inaonekana rais wa heshima wa klabu Mo Dewji alienda kambini kwenda kuzungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Hiyo hauoni anaenda kuwabebesha mzigo.
Mo amekuwa na hiyo desturi mara kibao huwa anafanya. Desturi hiyo anayo mara nyingi na sidhani kama itakuwa ni mzigo. Kwa sababu si unajua wale ndio wawekezaji wetu, lazima wawe karibu na timu. Sometimes tunaona hata kuna videos zinavujaga kwenye Instagram huko. Half time utakuta Engineer Hersi naye anashuka anaenda kutoa hamasa kwa wachezaji, Yanga akiwa anacheza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa sidhani kama imeenda kuharibu. Na naona imezidi kwenda kuongeza hamasa. Na ile milioni 5 ya mama, hamasa inazidi kuwa kubwa zaidi.
Watu wanajituma zaidi. Simba wamezoea kujaza uwanja. Ukienda pale Taifa unakuta uwanja full capacity.
Nione full house watu 60,000.
Watu wanachanganyikiwa pale, sio? Bila shaka na leo, maana toka jana tumeanza kuona sold out, sold out zimeanza kuwa nyingi. Niambie leo utabiri wako, Simba anaweza kushinda ngapi?
Magoli ni ngumu kubashiri, lakini ni matokeo mawili tu kwa Simba. Sidhani kama anaweza kupoteza matokeo. Aidha apate alama 1 au 3.
Leo pia kuna Horoya na Vipers kule.
Horoya na Vipers sasa wale nao ni mechi ngumu pia kwa Horoya. Kwa sababu sio kwamba Horoya wanacheza vibaya, hapana. Ila ukiangalia jinsi wanavyocheza na Vipers jinsi wanavyocheza, game ngumu. Yaani ni game ngumu kwa sababu sio kwamba Horoya nao wana quality players wakubwa, hapana. Wana wachezaji tu ambao hata Vipers wakiamua kwenda nao shoulder to shoulder pale Uganda anaweza akafunga, kwa sababu tunazungumzia TP Mazembe alienda pale akapata sare ya bila kufungana na Vipers.
Lakini kocha alikuwa Robertinho ambaye leo yuko Simba.
Sawa, kocha alikuwa Robertinho, lakini sasa historia inabaki kwenye timu, sio kwenye ya kocha.
Okay.
Yaani Vipers ndio wanabaki na historia tu kwamba hapa alitoka.
Na historia yao Mazembe.
Kwani Simba sasa hivi wanaishi na historia yao kwamba Ali hapa alikufa, haijalishi kocha alikuwa nani.
Yes. Yes.
Ya Ali alifanyaje? Alikufa. Kwa hiyo hata Horoya inabidi awe makini sana na Vipers pia. Na Vipers sio kwamba wana wachezaji wabaya, kina Milton Karisa wale ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wanaweza wakafanya chochote kinaweza kikatokea.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Silas TV, tumeichambua Simba kuelekea CAF Champions League ya leo. Tupate break kidogo, tuje tuzungumzie Yanga. Yanga wao wanasemaje? Yanga kuelekea mechi yao kesho, wenyewe wanaita Wananchi Super Sunday, itakuwaje?
Super Sunday.
Tupate mapumziko then tutarudi.
Game zote ambazo amecheza kuanzia 2007 mpaka ligi ya mabingwa misimu miwili na kombe la shirikisho pia msimu
Mm.
jana msimu uliopita si walicheza kombe la shirikisho, lakini ligi ya mabingwa walicheza misimu miwili iliyopita. Unajua wale pale Vilaza wale Vilala
Sijui kweli.
pesa alikuwa anapigishwa pale katikati pale.
Ah, yule. Eh.
Polisi ndo jamaa kumbe huyu.
Eh. Ndio.
Anaongea Kiswahili. Kapigwa tu. Hapo hapo akianza press.
Yeye ndio kitu amecheza kwa
Tayari kaka.
Picha itembee mfate kocha alipo.